Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni tarehe 19 ya mwezi huu wa 7 toka tulipoanza ibada. Tumesikia kwaya zikiimba, tumesikia somo la kwanza na somo la pili likituelekeza yale yanayotupasa kuyatenda nyakati na majira tulionayo na siku zetu tunazoishi kwa neema, yale yanayotakiwa tuende nayo katika maisha yetu tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo yanaandikwa yale ya kutusaidia safari yetu tulionayo kama wana wa Mungu. Vile tunavyoishi na vile unavyoishi, vile unavyokaa na vile ninavyokaa, ndipo hapa Biblia inaandika kwamba mwanadamu unapoishi hauwezi ukaenda peke yako hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapokwenda unaanza kuuliza, mahali ambapo hujawahi fika. Wengine wanauliza, kule kama naenda nina basikeli yangu itafika? Kule kama naenda ninatembea njiani hakuna matope, nikabebe mabuti? Anaanza kuuliza mapema kabla hajafika. Kwa vile unavyouliza ni sahihi, si kwamba unakuwa umekosea. Ni sahihi kuuliza kwenye ugeni unakokwenda au njia unayoendea. Kwa hiyo hapa Biblia anasema Bwana ataagiza malaika wakulinde njiani ili ufike mahali ulipoandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kwenda mbinguni, kwa nini imeandika hivi? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza njiani anakokwenda, ninakokwenda itakuweje? Mahali pengine tunaweza kauliza na huku naogopa, na mahali pengine unapoenda wengine watatishia kwa maneno yao ya kukutishia, wapo wengine watakutia moyo, wapo wengine watakufariji, na unapofarijiwa wapo wengine wa kukukatisha tamaa, wapo wengine wa kukuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo neno linatutia nguvu kwamba usiogope katika safari unayoiendea. Bwana ataagiza malaika yake, watakuwa pamoja na wewe, watakulinda njiani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika safari hiyo kuna maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna maadui. Sasa hao maadui kwa nguvu zangu mimi peke yangu siwezi. Na wewe kwa nguvu zako ulizonazo na hivyo ulivyo hawezi. Biblia inasema Bwana hao maadui atawaseta, watakuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi maadui ni wazuri ni wabaya? Maadui ni wazuri ni wabaya? Kwani ni wawe wabaya wasio wazuri? Bwana Yesu asifiwe. Si adui analeta na changamoto pia? Adui analeta na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maadui ni nini? Ni wabaya. Adui yoyote juu ya maisha ya mwanadamu ni mbaya. Adui hakuwazii mema popote pale ulipo. Hakuwazii mema. Hata ungeongea naye akatoa tabasamu, lakini bado hakuwazii nini? Hakuwazii mema. Hata ungecheka naye hakuwazii nini? Mema. Adui ni mbaya. Lakini Biblia inasema hao maadui Bwana atawaseta, watakuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atawakusanya wale waliokuonea, wale waliokushia kwa njia nyingine iliyo tofauti na mpango wa Mungu. Yesu anasema hawa maadui atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Atakuonyesha. Anapokuonyesha maadui, unaanza kujua, aha, kumbe hapa nipite hivi, nipite hivi, nipite hivi. Bwana hawezi akakuonyesha asikupe njia ya kupita. Anakuonyesha maadui walipo na anakuambia, mwanangu, katika njia hii wao walivyofanya hivi, walivyojipanga juu yako namna hii, kwa hiyo mwanangu, na mimi nakuagiza nenda kwenye njia hii, kwa sababu mimi Bwana nitaagiza malaika watakuwa upande wa kwako. Ndio maana nasema kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usifanye nini? Usiogope. Kuogopa ndiko kunakusababisha kwamba watumishi wa Mungu wengi tubaki tumesimama pale pale tukiangalia wale wanaotuogopesha, wale wanaoleta vitisho. Mtu anaweza akasimama mwaka mzima amesimama pale pale anawaza, kwa nini anaogopa? Safari ya kwenda mbinguni inatakiwa moyo. Usiogope mwana wa Mungu. Amina kanisa la Bwana. Usiogope, jipe moyo mkuu. Wewe usiogope, hata wangekuja kwa vitisho, wewe bado usiogope. Yupo aliagiza, atakuagizia malaika watakutangulia mbele, wewe utafuata nyuma. Kwa hiyo wewe usiangalie wale maadui, muangalie Yesu kwanza. Angalia msalaba kwanza. Vita sio vya kwako, vita ni vya yeye alianza safari moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema kwamba mawazo yenu ninyi sio mawazo yangu mimi Mungu. Kwa vile unavyowaza wewe, yeye cha kwanza ni kuangalia safari uliyoianzisha, kwamba safari ninayokwenda ni kwenda mbinguni. Hawa wengine maadui usiwaangalie, hata wangekuja mbele yako, hata wangekuja kulia, wangekuja kushoto, bado yeye Yesu anaitwa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bali tulio nayo leo anaagiza, atakuagizia malaika watakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanakuja kukuchelewesha, wanachelewesha tu safari yako. Usibaki ukamfikiria adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametangulia mbele yako. Bwana ametangulia mbele yako. Kwa hiyo safari unapokwenda kila hatua, Bwana yuko pamoja na wewe, alafu yuko mbele yako. Kwa hiyo unapokwenda hatua ya pili, bado yeye anaitwa Bwana wa majeshi. Wahiti wote atawatia chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wote waliokutesa watateswa wao. Wote maadui waliokujia, wewe usiwaogope wao, muangalie Yesu. Hata wangeinua milima juu yako, hata wangeinua milima mbele yako, kulia kwako, kushoto kwako, bado yeye Yesu anasema hao maadui watakuwa chini yako. Mahali pengine Biblia inasema kwamba watakanyagwa, manake wewe utapita juu yao, watakuona wewe ni mtu wa viwango vingine. Usibaki unalia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki unalia pale pale. Kwa mwingine anaweza kabaki kila siku anakuja kanisani, ameandika orodha ya watesi wake wanaomtesa. Yaani ameandika.
Anaandika kila mtu tarehe, siku, mwaka na mwezi na saa na asubuhi na jioni, ameandika. Kwa hiyo anapofika mahali Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, anapoangalia ile ya wale watesi wake, anabaki, haendelee na safari, anasimama pale pale, anasema Mungu, mimi yatosha, nimefika hapa hapa. Lakini Biblia inasema katika safari hiyo ya kwenda mbinguni hahitaji mtu mwingine, hahitaji jirani yako, hahitaji ndugu yako, inakuhitaji wewe mwenyewe hivyo ulivyo. Biblia inasema Bwana ataagiza malaika watakutangulia, manake wanapokutangulia wapo walio pamoja na wewe. Unapokwenda wakati wote wanakulinda, wanakutia nguvu, wanakuimarisha, wanasema jipe moyo, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo usiangalie, muangalie Yesu anavyokuwazia. Hatungepita kwenye magumu, hatungepita kwenye ziki. Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema mimi ni Bwana wa mabwana, mimi ni Mungu wa miungu yote. Ziki zote, mateso yote, yeye hahesabu. Anahesabu safari zako na hatua zako ulizonazo. Ndicho Mungu anachokiangalia. Haangalii, angalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia moyo wako. Haangalii taabu unazopitia, haangalii. Ndio anasema taabu ulizonazo ni za muda mchache, hazina yaani ni za muda mchache, lakini yeye ni wa kudumu na kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari tuliyo nayo, mwana wa Mungu, usifike mahali ukasema mimi nimechoka. Usije ukafika ukasema mimi nimechoka. Na mwingine anaweza kusema kwamba mimi Bwana ameniacha. Yaani katika hii nimeenda kanisani miaka mingi, nimeomba na kuomba, Bwana ameniacha. Hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Kamuulize Ayubu. Angalia mapito unayopitia na Ayubu aliyopitia, ya kwako na Ayubu vinaendana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku mbili mtu amekata tamaa. Wengine mpaka miaka 13 wanasema wewe ni Mungu, hawakati tamaa, wanasema yuko Mungu, lakini wewe siku mbili nasema imekwisha, Mungu ameniacha. Mungu anasema Bwana ataagiza malaika mbele yako wakutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu, simama, mtazame Yesu aliyekuumba toka mbali, yani kabla ya dunia kuumbwa. Anajua maisha yako yatakavyokuwa, anajua safari yako itakavyokuwa. Kwa hiyo hawa wanaokuchelewesha usiwaangalie. Mwambie yuko Mungu anayeweza. Mwambie yuko Mungu aliyeniita, sio wewe mwanadamu. Ni Mungu aliyeniita, alinitoa mbali kabla sijaumbwa tumboni mwa mama, bado yeye alinijua. Hata hii safari ni yeye aliianzisha. Hata hii ya safari ni yeye anajua atakavyonibeba, anajua atakavyokuhifadhi, anajua atakavyokutunza. Usikate tamaa, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu peke yake, hakuna mwingine aliye kama Mungu. Hata wangeinuka wakukutisha na kutishia, yuko Mungu, atabaki kuwa Mungu. Yeye peke yake ndiye mfalme wa wafalme. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.